Social media,
Yeah.
kutumia social media, yani watu waiangalie. Unajua hii ilinifanya ni hii, unajua ile alivyokuwa ameenda Kamala Tanzania,
Yeah.
unajua kuna watu waliingia kwenye page ya embassy Tanzania wakaweka maneno magumu kweli, lakini kuna mtu mmoja nilimfuatilia, nikija kuangalia alini DM akaniambia, oh, ninahitaji kuja. Nikaona live hizo ya kosi, lakini maneno aliyoyatoa kule, hii nikajifikiria, nikasema huyu probability ni ndogo, kwa sababu kule wanakuomba social media zako zote
Za miaka 5 hata kama uzitumii.
za miaka 5. Wao wanajua wapi umecomment, wapi umelike, wapi umeshare vitu vya ajabu ajabu, wanajua vinavyowahusu wao. Kwa hiyo mimi watu ambao wako hapo wanatufuatia, yani napenda kuambia kwamba kama huna kitu cha kujibu katika social media, kaa kimya,
Yeah. The easiest way ni hii hapa.
kwa sababu bado una
Yeah. Chukua, yani nenda karekodi audio kile unachotaka kukizungumza. Kama ni matusi uliokuwa unaandika, yazungumze kwa audio, alafu ya playback jisikilize mwenyewe ulicho unakizungumza, uone kama utakiposti kule. Kwa sababu mtu, yes, ni kwamba unaweza kuwa na hasira labda na msimamo wa Marekani kwenye kitu fulani, au unaona kama amekuja kutudhulumu, amefanya nini, lakini comment unakuja kuitoa pale, alafu ukija kuangalia deep down unaenda kutafuta visa.
umeona, eh?
Mimi kama kuna jamaa mmoja alituma message siku moja kunitukana, yani kuniponda ninachokifanya. Yani comment was hivi, huyu jamaa nimemfanyia kosa gani? Yani sijui kosa lake lilikuwa nini, mimi sijui kosa langu ni nini. Nikasema ngoja nimclick nimwangalie huyo mtu. Huwa mimi sipendi kufuatilia, huwa sifuatilii mtu ni nani. Sasa nikaclick kwenye, kwa sababu ilikuwa account yake sio private, nikaclick kwenye message. Mbona jamaa ameshanitumia message deep down kwamba bwana bro unafanya mambo makali sana. Mimi naomba unibebe mkono unisaidie kupeleka kwenda Marekani. Lakini kwenye public anapoponda Marekani. Alafu alivyoniponda mimi na Marekani. Nikachukua mbele aje nika print ile comment yake, afu nika print ile inbox yangu, nikasema unaona huyu jamaa anayeponda hivi, inbox ndio ananiambia hivi. Sasa unaponda hivyo, alafu unataka kwenda kuomba visa Ujerumani, alafu unawatukana wale Wajerumani wenyewe.
Unawatukana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viwili tofauti. Kwa hiyo hapa ambao wako live, yani hicho kitu napenda wajue kwamba kuna kitu unaweza ukajiuliza kwa nini nimenyimwa visa. Sio kwamba hauna document zinatosha, sio kwamba hauna vigezo, unakuwa unavyo, lakini tuangalie vitu ambavyo vitakuja kutusababishia matatizo mbele. Kama unajua bado una jani ya kuja ya kwenda kokote, sio Marekani tu, hata nchi nyingine,
Alafu sio yes, sio issue ya nje tu. Ni kwamba tuchukue tu mfano Simba na Yanga. Yes, tukatae ni ushabiki, lakini unaweza kumtukana yule mzee Mpili kisa wewe ni Simba au ni Yanga au mzee au kocha fulani, unamtukana matusi ya ajabu. Alafu siku moja anakuwa mbunge, alafu unapewa unatolewa kwa waziri wa michezo.
nakwambia.
Kuna watu nchi nyinginezo wamenyimwa nafasi za ubalozi, wanakataliwa na balozi nyinginezo kisa comment zilizokuwa wanaziweka kwenye social media. Unaona? Yes, ni kitu cha msingi mno. Sio tu kwenye masuala kwa sababu tunaenda nje, no. Hata katika nchi yako. Unaweza, mimi ni Chadema au mimi ni CCM, unamtukana huyu Mbowe sana, unamtukana huyu Samia sana. Haya, Samia amekuwa rais, kipindi kile alikuwa makamu wa rais, alikuwa utasema nini sasa? Watu wameumbuka.
Unasema nini sasa? Kwa hiyo tutunze maneno, tutunze maneno.
Wameumbuka watu. Maneno kidogo. Nasemaje?
Especially sisi vijana, kweli kuna vitu vinakuwa vinatuumiza katika nchi yetu, labda kuna vitu vinakuwa vigumu, lakini tujaribu kutunza yale maneno, kutunza zile hasira, kwa sababu social media haisahau hata siku moja.
Haisahau. Kweli kabisa. Yaani hiyo ni pointi ya msingi mno. Alafu unafaidika nini kwenda kutukana?
Eti kama kijana juzi
Unaona? Yaani kwamba ni aje katika
amecomment kwako eti "Ah, hicho Kiingereza hakitokufikisha mbali." Nikasema sasa anataka ufike mbali wapi?
ndio hapo.
Nikamuuliza cha kwako kimekufikisha wapi? Unajua kuna vitu vingine.
Ya. Yaani
Kwa hiyo kuna mtu kama huyo ukija kumfuatilia unakuta anakudiem, anakwambia oh, nataka kufanya kuja huko nisaidie. Mtu kama huyo unaanzia wapi?
ndio hapo. Au amekosa host, anataka mimi ndio host wake. Alafu ameshanitukana. Haya maisha jamani, acheni jamani. Tuna safari ndefu.
Ah, safari ndefu Sana.
Ya, kuna, yaani ni changamoto. Sijajua kwa nini watu wanafanya vitu vya namna hii hapa, yani kwamba yani sijajua kwamba ndio utafuta zile kiki mtandaoni, unaona.
Nadhani ile tu kujibiwa tu aone.
Alafu hichi kuna kitu kingine ni kwamba kuna mtu mwingine anadhani kwamba ukimpinga mtu fulani basi unaonekana ndio critical. Critical ni kutoa hoja, sio kumwataki mtu in person. Mtu hatujakataa, weka hoja, lakini mtu anakuja kuataki wewe una lafudhi ya sasa nifanye nini? Niibadilishe? Nipeleke wapi? Ndio mimi huyu. Unataka kuangalia CNN, Kiingereza cha CNN, nenda CNN. Ukija kwa EBM unakutana na EBM, ukienda CNN nenda kwa CNN. Sasa unakuja kutafuta nini kwangu jamani? Unaona? Nianza kuongea Kiingereza cha kujifanyisha kama Black American, unasema unaona ameshinda Marekani, kalama migebuka huyo, anajifanya naye Marekani. Naongea cha kwangu, unaniponda tena.
Na hiyo haikuzuii kuwa wewe ni Marekani kwa sababu tayari una ni citizen, haikuzuii.
Ndio hapo.
Lakini wewe sasa anayeanza kusema oh, Kiingereza. Kwa hiyo kuna watu wanaponda vitu ambavyo ukiangalia havina mbele wala nyuma, na bado ana struggle kuja huku. Kwa hiyo ni sosi nyingi sana ambazo zinaweza kufanya ukanyimwa visa hata kama una vigezo. Kwa hiyo watu vijana tuwe makini tu kwa hivyo vitu.
Ya kwa kweli. Alafu kitu kingine najua kuna watu unaulizia, mtu ametuma DM, mtu achelewa kujibu DM. Ngoja nitoe clarification baadhi ya vitu vifuatavyo. Sio kwamba mtu unavyonitumia DM, especially mtu kama vile mimi, nisipojibu kwamba nakudharau, nisipojibu kwamba nimeiona message yako. Nataka niwape tu mfano. Hapa sasa hivi ni nafanya hii video ni mchana. Tayari actual text message kwenye namba business ziko 70 hapa. Nani nikija kuangalia kuna message 341 WhatsApp messages. Unaona? Haya, nikitoka hapo nikienda kwenye emails kwa sababu tunaelekea kwenye ni msimu wa sikukuu, zimepungua, lakini unazungumzia message 20, 30 emails. Lakini ni normal way inapataga 50 kwenda 100, lakini 50 average. Nina akaunti mbili za Instagram, moja watu 32,000, nyingine watu 25,000. Ukijumlisha DMs ngapi napokea kwa siku? Napokea DMs zaidi ya 250. Nina akaunti sasa hivi 6 za YouTube, lakini kubwa ni mbili. Hizo mbili mako nazungumzie, napokea 3 to 5,000 comments per day. Nina Facebook page ya watu 85,000, nina Facebook group la watu 94,000. Alafu nina Facebook ambayo ni personal ya kawaida ile pale. Nina Twitter account, nina LinkedIn account, nina TikTok account. Kwa siku ukichukua zile comments, maswali, makorokoro yote, unazungumzia minimum ni 5,000. There is no way hata kama nisema masaa 24 najibu watu, siwezi kumaliza.
Huwezi.
Alafu ninachokifanya, na sio kwamba ni mistake, lakini ni kwamba ni ngumu mtu mwingine aseme ngoja nichukue niende hapa sasa kuzijibu hizi message za watu. Nimeshajaribu kutafuta secretary, lakini kwamba akijibua message inabidi awe na knowledge ya kwangu kuweza kuvijibu hivi vitu. Unaona, that is the problem. Kwa kazi ninayoifanya nimebuild to the extent kwamba ni knowledge ambayo ni ile pale. Kwa kwamba ili uwe na secretary katika mazingira ni ngumu mno katika mazingira ya kawaida.
Ni ngumu kwa sababu lazima uwe unajua unamjibu nini wewe.
Exactly. Kwa hiyo ndio changamoto ni ile pale. Kwa ndio maana kwamba nataka kujenga kitu kingine, nije kujenga, nijenge team ambayo yenyewe itakuwa behind mimi. Mimi nitakuwa na kazi yangu itakuwa ni communicate. Wenyewe kazi yao labda kuandaa idea ya video, na nataka video gani, mimi kama wananishoot haraka haraka, mimi naondoka. Wana edit, wanafanya nini? Ifike kwenye kipindi kwamba wenyewe ndio wana upload kwenye video kule, mimi nakuwa mimi kazi yangu kujibu watu. Nikipata kama client anasema bwana nijazie form ya DS260, mimi naambia bwana jazeni hapa, mimi ndio kuiapprove, kuenda kuiangalia tu. Lakini sio kama mimi nishaongea huku nikafanya vile vitu behind the scene mwenyewe, nikaandika CV mwenyewe. Kwa ni vitu ambavyo unavifanya katika higher level, lakini ni ngumu sana kusema unawajibu watu wote katika mazingira namna ile pale.
Ni ngumu sana. Ila watu kujua ni ngumu, hawajui kwa sababu yeye anajiangalia yeye kwamba mimi nimetuma nataka nijibiwe on time.
Unaona? Ya, kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana na watu kwamba there is no way naweza nikajibu mambo yote.
So
Unaona? Yeah. Kwa ndio maana kwamba tumeamua kuweka mazingira kwamba sasa hivi kuna maswali mengineyo obviously naweza kujibu kwa haraka haraka, lakini vile vile majibu mengi tayari kwenye YouTube videos. Kwa sababu mtu anakuja anakuandikia mbona hujanijibu, afu swali lenyewe anauliza kwamba majibu yanatoka lini? Wakati tayari videos ziko nyingi. Unaona kitu ile pale?
Ni
Lakini ndio maana nazungumza kwamba nani vile vile kwamba yaani kwamba kwenye YouTube nimeshajibu maswali yote. Na ndio maana nasema kwamba sasa hivi mtu akitaka maswala ya nini ya paid consultation, kwamba mtu anakuja, bwana, mimi na CV yangu ni hii hapa. Nina vitu hivi vile, nifanye nini? Unalipia ile service, mimi napitia vile video vyako vyote, naenda kukupa ushauri sasa hapa. Kwa maana yake ni kwamba inasaidia hata mimi kwamba ninavyojibu maswali nafanya kile na mke na watoto watatu, nitakuwa nilipe mkopo wa nyumba, nitakuwa nifanye kwa kuna vitu vingine vitu vifanye. Unaambiwa hata panya wa hekalu,
Na watoto hapa wanahitaji time sana ya wazazi, tofauti na kwetu.
unaambiwa hata panya wa hekalu,
Nimekuja kugundua.
panya wa hekalu anahitaji kula Biblia ili aweze kusurvive. Huyo ndio panya wa hekalu. Sasa mimi nitakula nini sasa? Hey.
Eti jamani, I swear,
Kwa kuna hizo changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa watu watuhurumie kiasi fulani tunapoenda katika mazingira ya kawaida.
kwa kweli.
Yeah. Alafu ni kwamba mimi ninavyoisoma ile message, alafu sasa unavyoenda kujibu wa mambo yote inategemea na mood ya mtu. Unaona? Mimi na mood gani siku hiyo? Nilikuwa na mood mbaya, siwezi kukaa kwenye, siwezi kuja hapa na mfano kama hivi niwe na mood mbaya, alafu nauliza maswali. Kwa hiyo lazima moja, I have to keep my mental na happiness in a week constant iwe nzuri ili niweze kujibu message za watu. Sababu nani? Mimi nikisoma message yako nilikuwa nimekasirika, nitasoma message yako kama nimekasirika. Alafu bahati mbaya umetumia capital letters, mbona hujibu message yangu? Sasa wewe who are you? Unanifokea mimi. Unaona? Kwa mimi naisoma kwa sababu nina stress yangu. Kwa ndio maana inabidi ninapokuwa sina stress inabidi nikajibu hizi email. Kwa sababu unajua ba umejibu ulikuwa na nia mbaya, lakini ikiwa nimekasirika mimi nitaweza kuisoma kwa hasira zangu. Kwa haitwa itaharibu biashara, itaharibu tu binadamu wangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kwamba bado nitakuwa ni una record videos. Unaona? Kuchagua tu topic ni mziki mwingine. Unaona? Kamera naitumia, kamera ambayo unaitumia ambayo ndio hiyo hapo, ngoja nikuoneshe. Ile kamera ambayo iko kule nyuma ile pale unaiona ile pale. Ile kamera bila lenzi ni dola 3,500. Bila lenzi. Sasa in the end lazima ununue, upate hela sehemu kanunue.
Lazima ununue.
Unaona?
Yeah, lazima.
Kwa hiyo ni kwamba tunajitahidi kwamba nani hapo unapozungumza, kwa mfano hapa unapozungumza kuna background hii hapa, kuna background ile pale, kuna background. Kwa hiyo kwamba unapozungumzia hizi moja karibia kila moja hizi zile ndefu sana karibia dola 45 50 moja. Kuna hayo mataa unayoona yote, mataa unaweka hayo madude yote unazungumzia. Hapa tunaona kwamba una screen tatu, madude gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuwa unavifanya hivi vitu vyote ni kwamba vina involve hiyo hapo. Kwa hiyo ni chumba kizima, kwa hiyo maana hichi hapa maana na chama mengine. Kwa hiyo kuna mambo mengi behind the scene tunajitahidi tunavyoweza. Kwa hiyo mtu asipokujibu sio kwamba amedharau kwamba swali lako.
Hapana, ni kweli.
No. Kuna vitu vingi jamani. Bado mwenyewe obviously niangalie movie. Mwenyewe lazima nikae pale nipike nyumbani hapa, mimi ndio 95% ndio mpishi wa nyumbani. Si mnaona muda wakati niko live hapa Faustina alikuwa amekuja. Mimi ndio nafanyia potty training Faustina kujifunza kwenda chooni. Sio mama yake, nilifanyia kwa Benedict, nilifanyia Claire na sasa ndio kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kumpeleka toilet. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba kwa hiyo unaona kuna mambo mengine yako mengi. Hapo tunazungumza sasa hivi ni karibia ndio tunaenda Pasaka. Ndio hatujaandaa chakula gani kipike, sijui kitu gani, makorokoro mengineyo. Yeah. Kwa hiyo jamani tujitahidi
Watu wanabidi wawe patient, wakubali.
yeah, uvumilivu, yeah. Yeah. Tunajitahidi hivyo hivyo kwa kweli. Naona hata mwenyewe nakumbuka siku moja tulikuwa tuko live na wewe, mtu akakucomment pale, ah, nimekuandikia message mbona ujibu? Wewe mwenyewe tu ndio ukasema wamesha kuanzia na wewe. Haya. Good luck with that one.
Na mimi mwenyewe naanzia nakwambia washalianzia, kwa sababu mtu afu kinachoumiza au kinachotia hasira, umeenda kuangalia unakuta mtu eti hai mambo, unijibu nini sasa?
Alafu ubora sahihi hapo. Mtu anakutumia message saa 5 usiku ya Marekani, alafu saa 7 anakuuliza mbona ujibu, au anakupigia ule WhatsApp call saa 11 anagonga ile nani call kama ni kwenye Instagram anakugongea call nyingine, alafu saa 2 mbona hujibu swali langu? Unajua dunia nzima sasa ni masaa ya Tanzania au masaa ya Kenya jamani.
Kwa sababu yeye ashaamka anaona lazima ujibu message.
Ameshangaa unajua, na ndio maana hata Green Card Lottery matokeo, ndio maana bidi naambia bisa tu bwana yanatoka siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 saa 1 jioni ya East. Kwa hiyo mtu anaweza kaamka, mbona sioni matokeo? Hivi mmetudanganya. Namba ulipa namba confession namba ni ya uongo. Kwa hiyo mmesikia matokeo yametoka.
Wewe saa 6 yako usiku ni mchana wa hapa. Wewe unakuwa tarehe 6 Mei hapo bado watu wamechill wanasikilizia tarehe 5 na nini, tarehe 5, tarehe 4 huko whatever. Kwa hiyo kwa watu wabidi kama unajua unaenda kuwasiliana na mtu yuko nje, nenda kwenye simu yako, weka masaa, mfano kama New York, masaa ya Los Angeles wapi, ili ukadirie kibinadamu tu huyu mtu ameshaamka. Unaona? Yeah. Kwa hizo ni changamoto tunazokutana nazo jamani.
I see.
He?
Ni changamoto kubwa sana, yaani ndo hivyo.
Na ndio maana mimi baada ya kutana changamoto zile nilibadilishaga namba. Kwa hiyo pesa namba yangu watu wengi hawana. Alafu kuna business hii hapa. Kwa mimi nikitoka humu ndani hii namba haipo tena. Yaani kwamba naiacha humu ofisini, sitembei na hii simu. Lakini vile vile naanza kutokana na changamoto nimeamua kufanya kitu kingine, naenda kuactivate simu nyingine kwamba kuna namba ambayo ni business ya kila mtu, alafu kuna namba ya watu ambao wamelipia consultation au wamelipia service fulani, wenyewe wanakuwa na namba yao. Ile simu nitakuwa natembea nayo kwa sababu wale watu anaweza kupigia simu, anaweza kutumia message ukamjibu. Ila hii general mtu akwambia hi sijui nini, no. Kwa hiyo kuna gharama, unabidi uwe na simu tatu, simu ngapi? Hapa kwa hiyo nika activate iPhone nyingine hii hapa, hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo inayotumia moja hii hapa. Kwa hiyo ni activate zingine tena. Unaona? Kwa kuna hizo changamoto ambazo tunajitahidi kwa namna moja na nyingine jamani. He.
Na vitu vingine watu niwakumbushe, waende tu YouTube waangalie, kwa sababu mtu anakuwa anauliza swali linajirudia. YouTube EBM kachukua katumia kashuti video nyingi zinazozungumzia zinazotatua matatizo yako ya swali lako ambalo unakuwa umeuliza, labda unataka kujua kitu, make sure unakuja unauliza mara mbili, ushapitia video YouTube kwamba je, umekosa jibu, ndo urudi.
Yeah. Yeah, alafu ni nzuri.
Lakini mtu kama tu amechukua muda ametengeneza video hujaziangalia, afu bado unauliza hapa, muda mwingine inakata, yani inakuwa kama like alipoteza muda.
Yes. Yeah. Yaani ni vizuri ukija na specific question.
Kwa hiyo watu mwende.
Yaani umeshaangalia video, unakuja na specific question, bwana EBM, kwenye video ulizungumzia concept hii hapa, but what about this kind of situation? Obviously inanipa mimi hata mko okay, ngoja nimjibu mtu in detail. Lakini mtu anakuja pale, kwa mfano mtu alikuja, jamaa mmoja alikuja kwenye EBM, ni mtu wa Oman, sijui wa I mean origin. Sasa bwana, mimi nilizaliwa iko UAE, lakini alizaliwa sijui nchi gani ya Uarabuni moja. Lakini kule mimi nimezaliwa, lakini hapa nimekaa maisha yangu yote. Ila wakati najaza DV Lottery nilisema mimi naishi nchi yangu ile ambayo nilizaliwa, ili nikifanyia interview nikafanyie kule. Je, nikishinda situation namna hii hapa, najua ni sawa, lakini hawatasema kama nimedanganya. Unaona kitu kama mimi sija kwanza hivi. Sababu unaweza kuweka location na popote pale, they don't care. Nikasema hapana. Ila hata kama ungesema unaishi hapa, ukuwekea interview hapa, ni kwamba wewe wakati kujaza form ungeweza kubadilisha. Kwa hiyo mtu anakuja specific swali in detail, mimi mwenyewe naumiza kichwa, ah, hii situation inabidi iweje? So unakuja tu bwana, hivi EBM sasa mwaka huu utaona Green Card Lottery. Jamani, sikia mwaka ipo jamani. Ikifuta tutawaambia nimefutwa.
Oh, Mungu wangu, kuna vitu vinataka moyo, lakini ndo hivyo. Kwa sababu ushajitolea kusaidia, lazima ukumbane na kila kitu.
Ah, kwa kweli
Hamna kukata tamaa hapa, kila kitu lazima tu upambane nacho.
kuna hizo changamoto ya tunamshukuru Mungu, lakini tutaendelea nazo. Ya haya, ngoja sasa nijiende kwenda kupata lunch na mwenyewe hapa sasa jamani. He.
Ni muda wenyewe.
Maka tangu ninywe chai sijala bado.
Oh,
Alafu sasa hivi ndio watu wanamalizia kupiga kengele na karibia saa 6 usiku nani wa Haleluya kuu.
sasa oh, Pasaka inaingia hii.
Ile the best part ya yani huwa mimi wakati nakuwa kipindi cha ili Juma Kuu kulikuwa kuna Alhamisi Kuu, alafu Ijumaa Kuu na ile misa usiku. Kwa kuna matukio kila moja anapelekea ile, lakini kubwa kuna ile kwamba kuimba ile mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu na ile wimbo la Haleluya Kuu ambalo ni wimbo na Mjerumani alafu kutafsiriwa katika karibia lugha zote duniani. Kwa hiyo yeah, kuna bidi kidogo tukasikilize hata neno kabla Yesu hajafufuka, tusikilize hata ile nyimbo kidogo kuvuta vuta,
Sasa
tuvute upako.
kwa kweli upako muhimu, upako muhimu.
Ya kwa kweli.
Aisee, nashukuru kwa muda
Haya jamani, ulioko hapa muweze kufollow wewe hapo ili tuweze kujua mambo mengineyo yanayoenda. YouTube yako umeshapost, umeshaandaa video ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kama 20, kama 21.
That's a good start. Okay.
Ah,
Endeleza kudondosha video.
Suni tu naanza tu kuzidondosha, nilikuwa nazitengeneza kwanza nione.
Okay. Sawa sawa. Hicho kimekaa vizuri hicho.
Aya, sawa.
Okay, poa poa basi wewe unaulizwa jina unalotumia hapo wa kufollow.
Ah, sawa sawa. Ah, jina ninalotumia ni Madam Pula tu, Madam Pula bila tu underscore wala nini tu, Madam Pula. Ukiandika Madam Pula linatokea.
Yeah. Na hata yeah, nitakupost video nyingine hapo watu wa kufollow zaidi.
Ah, okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, watu wapate neno kutoka kwa mshindi mwenyewe.
Haya, sawa.
Sio mimi nakuwa napiga vurumai zote mimi sije kushinda hiyo lottery yenyewe.
Mshindi wenyewe wako
Hivi pata picha mingi kwa mshindi wa lottery hivi watu wangepata shida. Yaani sijashinda lottery ndio naongea hivi. Je, ningeshinda hiyo lottery?
Yashinda, lakini hapa nakubirivu hatari.
Ningeshinda ningeongea vya hatari hiyo. Hey.
Kwa sababu unajua sio mpaka ushinde, kwa sababu unafanya research na kila kitu kinahitaji research.
Wangepata shida yani.
Unafanya research na unaongelea kitu ambacho ni kweli, hata kama wewe hujakipitia, lakini ni kina ukweli.
Ah, kwa kweli.
Kwa watu ambao wameshinda wakipitia hivyo inakuwa kweli. Kwa hiyo hahitaji kama wewe umeshinda, kwa sababu unafanyia research, hauongei kwamba hujafanyia research ukaongea tu.
Ah, kwa kweli. Hilo ni muhimu sana.
Inakuchukua muda hapo, inaonyesha kwamba unafanya kazi, unachukua muda wako, una invest time, unafanyia research.
Yes.
Kwa hiyo uko sawa, uko sawa tu.